Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM News, na kubwa zaidi tumeangazia katika jiji la Dar es Salaam hii leo. Mvua kubwa ilionyesha alfajiri ya hii leo ikiwa ni Januari 20 imesababisha maafa katika maeneo mbalimbali, na PM News tukakita kambi katika eneo la Jeshini Silver, daraja la Silver hapa maeneo ya Jeshini kuelekea Bahari Beach. Nyuma yako kama unavyoweza kuona hilo ni daraja, lakini si daraja ambalo limeweza kukatika isipokuwa ni kingo za barabara ambayo inaunganisha hapa maeneo ya Silver kuja Mtongani, Silver maeneo ya Jeshi kuelekea Bahari Beach. Tutakwenda kujua athari ambayo imeweza kutokea hapa juu ya barabara hii ama kingo za barabara kuweza kupasuka. Tunaelezwa maji yalikuwa yana presha kubwa ambayo yametoka katika maeneo tofauti tofauti kupitia katika mto huu mkubwa ambao upo hapa katika eneo hili la daraja la Silver, na tunakwenda kuzungumza hivi sasa na mainjinia ambao wapo katika ukarabati kama unavyoweza kuona huko nyuma yangu, na moja kwa moja tutajua athari ambazo zimeweza kutokea hapa na nini ambacho kitakwenda kufanyika kuhakikisha kwamba mawasiliano ya pande zote mbili kutokea Bahari Beach lakini pia kuja Mtongani, barabara hii itakamilika siku gani? Karibu sana. Nyuma ya kamera yupo director Didi, mimi naitwa Juma Idi.
Jina naitwa Engineer Clever Elieza Akilimali kutokea TANROADS Dar es Salaam. Kama mnavyoona, kumekuwa na mvua ambazo zilikuwa zinaendelea El Nino, lakini hii imeanza tena kwa jana usiku majira ya saa 7 saa 8 na mpaka kwenye saa 11 alfajiri. Hizi mvua zimekuja kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana maji yametoka sehemu za mbali kuja huku upande wa hizi barabara zetu na kufanya kukata approach ya barabara, yani kwa maana maingilio ya barabara. Lakini madaraja yapo vizuri, ila maingilio ya barabara ndio ambayo yameweza kukatika kutokana na maji kupita juu ya barabara.
Sawa, na hapa nini kinaendelea mpaka hivi sasa?
Kwa hivi sasa, kwa sababu baada ya hili tukio kutokea, kwa tumechukua tahadhari za mapema kwa maana ya kuweza kuleta mitambo ikiwemo mashine excavator kama nyuma unavyoona hapo. Mpaka sasa tuna excavator mbili na nyingine ipo njiani, kwa hiyo tutakuwa excavator tatu. Tunataka tuyarudishe maji yapite kwenye daraja, halafu tuanze kujaza mawe na zege, mawe na zege. Lakini hayo mawe tuna magari ambayo yapo njiani na muda si mrefu yatafika kwa ajili ya kwanza kurudishia karibu na maingilio ya daraja.
Na kazi hii huenda ikachukua muda siku ngapi?
Kwa kazi hii, kwa sababu tunataka tufanye kwa masaa 48, yani kwa maana leo na kesho kwa, lakini tutajitahidi ndani ya masaa 24 tuwe tumemaliza, yani mpaka kufikia kesho asubuhi watu wao wameshaanza kupita kwenye hii barabara, na hivyo itaweza kurudisha mawasiliano kwa maana ya haraka kama tulivyoona. Na pia tunaweza kuishukuru serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia viongozi mbalimbali wameweza kufika hapa. Tuna kamati ya ulinzi na usalama zimeweza kufika hapa kwa maana ya kutuwezesha vile vinavyowezekana na sehemu ambazo tunaenda kupata mawe kwa wenzetu wa magereza, lakini nia na madhumuni tuweze kurudisha mawasiliano haraka iwezekanavyo na wananchi waendelee kupita kutumia barabara hii.
Okay. Labda ukiangalia jinsi uharibifu jinsi ulivyo, hii ni kipande tu cha barabara, lakini daraja lenyewe liko salama. Sasa labda mtu anaweza akashangaa imekuwaje kupasuka kote huku na kukaa kama vile ndo daraja, lakini daraja yenyewe kumbe sio hapo.
Kama nilivyosema hapo awali, maji yamekuwa ni mengi sana kutokana na mvua ambazo zimeanza kunyesha kwa takriban masaa 6 mfululizo kuanzia mida ya saa 7 saa 8 usiku mpaka saa 11 alfajiri. Hivyo basi yamepelekea maji hayo, kwa sababu yanakuja na magogo, yanakuja na uchafu kutoka sehemu mbalimbali, yaliweza kuzidi kipenyo cha daraja na yakaweza kupita juu ya daraja, lakini yakaribu maingilio ya daraja. Lakini daraja lenyewe lipo vizuri, kwa ndio maana tumechukua jitihada za haraka kuweza kurudisha mawasiliano. Baada ya masaa 24 tutakuwa tumeshafungua njia.
Okay, nikushukuru sana na tunatarajia basi kazi itakamilika.
Asante sana.
Na mtazamaji wa PMTV, tumefika katika eneo la Mto Tegeta hapa karibu kabisa na kituo cha basi kwa Ndevu, lakini chini kidogo hapa kuna mto unapita, mto Tegeta, na baadhi ya nyumba kama unavyoona katika picha zetu zipo ukingoni kabisa mwa mto huu na zikiwa zimechukuliwa na maji kwa kiasi fulani ama Kingo zake zikiwa zimeondoka na maji kama unavyoona. Baadhi ya vyumba pia vimetitia pale katika mto. Na hapa tunaungana na mkazi huyu ambaye ili eneo tumeambiwa ni mhusika.
Ni mafuriko, mto kujaa kwa maji ndio umesababisha athari zote hizi. Kwa hiyo baada ya mto kujaa maji na miundombinu ikawa sio mizuri, basi ndio kilichotokea, kwa sababu tuna muda mrefu tupo katika mazingira haya, lakini hali kama hii hata kama tulikuwa tunakutana nayo, lakini sio wenye athari kubwa kwa kiwango hiki. Kwa kiwango hiki kimezidi, kwa sababu maji yalikuwa ni mengi, na pia kuna ujenzi wa TANROADS ambao walikuwa wanaufanya nao umechangia kwa kiasi kikubwa kuyafanya mazingira yakawa hivyo, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo wameyatengeneza hawakuweza kuyarekebisha kwa asilimia 90, kwamba kuna baadhi ya maeneo wakawa wameacha. Kwa mvua ya mara ya kwanza ilinyesha, mto ukajaa, maji yakujaa sana. Kuna mawe yameyapanga magabioni yakawa yamekatwa kwa chini yakadondoka. Kwa hiyo yalivyodondoka ukawa umeongezeka ufa, na kuna zege wakawa wameweka katikati na yenyewe ikawa imekatika, ikawa imejenga ufa. Kwa hiyo baada ya mvua kwenda vizuri kuendelea kunyesha, yale madudu yakawa yanaendelea kuleta athari nyingine kidogo kidogo. Kwa hiyo mvua kubwa ilionyesha ya hivi leo ikasababisha maji kutanuka, kufanya mpaka zile sehemu ambazo mtu anaweza ukahisi maji yasifike yakafika, kwa sababu maji yamefika mpaka nyumba ya nne. Yaani kuna nyumba mbele ya mto, lakini nyumba ya nne nyuma maji yakafika. Kwa hiyo zile nyumba za mbele pembe karibia na mto zimeanguka zote. Bahati nzuri hakuja kutoka katika eneo hili hajatokea maafa ya mtu kufa wa aina yoyote, lakini vitu vimeondoka kwa asilimia kubwa sana, vitu vingi vimeondoka na baadhi ya malimali za watu, vitu vya ndani, nyumba kuanguka, lakini kwa athari ya kufa kwa mtu, jambo hilo kwa hapa tuliweza kufanikiwa kustuana kwa mapema kwa kuweza kufa mtu.
Okay, wewe ni mmiliki hapa ama? Sawa, tunaona baadhi ya vyumba vipo katika hali mbaya, labda mpaka hivi sasa mnachukua hatua gani kwa kuhitaji, labda mnahitaji kitu gani kwa ajili ya watu ambao vitu vyao mpaka hivi sasa viko nje?
Yaani kwa sasa hivi ina maana hapa hata kama utaomba msaada ina maana itokee tu hisani ya watu, lakini kwa serikali kwa jambo kama linavyotokea ghafla, sifikiri kama anaweza kukusaidia kwa wakati huo. Lazima kwanza wafike waangalie mazingira na watapanga wao system gani ya kuwasaidia. Kwa watakapopanga mazingira yao basi wao wanaweza kukusaidia. Lakini sisi kama sisi kwa hatua tuliofikia mpaka sasa hivi ni jambo limetukuta la ghafla. Kwa hiyo hatujajipanga kwa lolote. Yaani iko hivyo, hatujajipanga kwa lolote. Maisha tutakayoishi nayo kwa sasa hivi labda ndio tumechaguliwa kuishi hivyo. Kwa hiyo tutaishi hivyo mpaka pale tutakapofanikiwa kupata msaada wa aina yoyote. Lakini kama itatokea kudura aina yoyote ya mtu kutusaidia, tutapokea pia msaada wake.
Kuna mradi ambao unaendelea pale katika bonde la Jangwani, baadhi ya nyumba ambazo ziko chini pale wameshapewa ile notice ya kuondoka, wamelipwa. Nyinyi kwa upande wenu huku hilo swala halijawafikia, labda kutoka katika eneo hili ambalo tayari sasa mtu ameshakaribia katika maeneo yenu na madhara yametokea, ameshaipewa taarifa yoyote labda ya kutakiwa kuondoka ama bado?
Yaani kwa kifupi, kwa muda tulioishi hapa hatujawahi kukaa na serikali tukazungumza swala la mto kwa jambo la aina yoyote, kwa sababu mto huu haukuwa mto hatarishi kwa asilimia 90, tofauti na mito mingine. Hili lilikuwa kama ni korongo tu, yani kilikuwa ni kamto ni kawaida sana, ila kadri siku zinavyozidi kwenda maisha yanabadilika mpaka imefikia hivi kutokea hivi leo. Ina maana kama serikali wakija wakitaka kufanya hicho kitu na sisi tupo tayari, hata kama wangekuja kabla ya hili, sisi tuko tayari, kwa sababu maisha ni kokote. Uweze kulazimisha kwamba uishi sehemu ambayo serikali inasema bwana wewe hufai kuishi hapo kutokana na mazingira yako tofauti. Kwa hiyo sababu serikali watapoingia sisi tukaishi, tutaishi.
Kwa maana hiyo mko tayari kama serikali itasema muondoke?
Pokea jambo la aina yoyote. Kwa hivyo tutapokea jambo la aina yoyote kutoka kwa serikali.
Na mtazamaji, baada ya kuona matukio hayo mawili, tukianza na tukio la daraja la Silver maeneo ya Jeshini likiwa limekatika, lakini ni kingo za daraja hilo zikiwa zimekatika, na tukaweza kupata maelezo kutoka kwa injinia ambaye anasimamia ujenzi huu ama ukarabati wa kuunganisha barabara hii, ambapo ameahidi ndani ya masaa 24 kila kitu kitakuwa tayari. Wanajaribu kurudisha mchanga katika eneo ambalo kuzuia maji yasiendelee kupita pembeni ili kuweza kuyarudisha katika daraja na waweze kuunganisha hizi kingo za barabara ambazo zimeweza kuharibika. Lakini tukio la pili umeweza kushuhudia wakazi wa Tegeta kwa Ndevu pale katika daraja ambapo kuna nyumba takriban 4-5 zikiwa zimeondoshwa na maji, na tumeweza kuwasikia wakazi hao wakiomba msaada kutoka kwa serikali na wapo tayari hata kuweza kuondoka katika eneo hilo la athari za mafuriko. Basi kutoka jijini Dar es Salaam siku ya leo katika siku ya mvua kwa jiji hili, mimi naitwa Juma Idi wa PM News, lakini nyuma kamera alikuwepo Director Didi. Kwa heri.